Halo, habari. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya The Killer Girl, yaani muuaji wa kike. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi watoto wale wawili, yani Husnat na Salma, baada ya kufika jijini Dar es Salaam, walifika majira ya saa 1, walishuka na kuangaza angaza macho jijini. Ghafla alitokea mtu mmoja aliyevalia nguo za kitajiri. Mtu huyo alikuwa maarufu jijini kwa utapeli wake, bila kujali ni watoto na wanakumbana na madhara gani mbalimbali. Basi na yeye aliwaingiza mkenge. Lakini hatuna hela kubwa ya kupanga chumba, tunayo kama 7,000 tu ya chumba, alizungumza Husnat, ambaye kwa sasa alikuwa msichana mbichi mwenye miaka 18 na ni mzuri kweli. Kwa kweli yule baba akasema, kwa kweli ni ngumu sana kupata chumba kwa bei hiyo. Ongezea 3,000 hapo ifike 10,000 nikupeleke kwenye hoteli yangu, alisema Dude. Hatuna pesa nyingine kweli, na sisi ni wageni, tunaomba tusaidie tu kwa pesa hiyo hiyo, tulale tu leo na kesho tuondoke, alisema Husnat kwa sauti ya huruma. Dada, unaongeaje na mwanaume? Bora utafute mwanamke, kwa sisi wanaume ni watu wabaya sana, aliongea Salma na kumwangalia Dude. Sasa tafuteni huyo mwanamke ambaye anaweza akawapatia chumba cha 7,000, aliongea Dude huku akitishia kuondoka. Husnat alimshika mkono na kumwomba amsamehe mdogo wake, bado yeye ni mdogo. Basi alitoa shilingi 7,000 aliyokuwa nayo na kumpatia Dude. Dude alizipokea zile hela bila hata aibu na kuzihesabu. Sawa, nifuateni sasa. Basi walianza kuondoka stendi ya Ubungo huku akimfuata Dude nyuma. La haula! Dude aliwapitisha mahali penye msongamano wa watu, ukizingatia kulikuwa ni giza, walimpoteza na kilio kilianzia kwa Husnat ambaye aliwaza atamlaza wapi mdogo wake. Basi mdogo wake akasema, nilisema sikusema, wanaume ni watu wa nyama sana, hawana hata chembe ya huruma, wauaji wa wazazi wetu, wabakaji wa dada na mama yetu, bado haitoshi ni wezi, ila huyu na yeye nitamuonyesha. Basi kisasi cha Salma au Jessica juu ya wanaume kilikuwa ni maradufu. Yaani Salma yule mtoto mdogo aliwachukia wanaume kuliko unavyodhania. Basi walilala pembezoni mwa stendi na hatimaye palikucha asubuhi. Na walianza kuzunguka huku na kule huku wakificha nyuso zao kwa kofia. Siku moja wakiwa katika tembea tembea zao, walipishana na kijana mmoja mtanashati aliyemvutia sana Husnat. Yaani huyu kijana alikuwa ni mzuri. Jina lake aliitwa Lazaro. Alikuwa kijana mdogo na mtanashati. Husnat alikuwa akifanya kazi kwa mama ntilie. Mara nyingi kijana huyo alipoenda kula hapo na alikuwa anakuja, alikutanisha uso na uso wa Salma ambaye aliendelea kwenda shule, alikosa amani moyoni. Akimwangalia Salma, anakosa amani. Husnat, mdogo wako hanipendi kabisa mimi. Kwa nini wakati mimi nitakuwa shemeji yake? Aliuliza Lazaro akimuuliza Husnat. Ah, ana matatizo na wanaume, hapendi kabisa wanaume na hawaamini, alijibu Husnat kwa sauti ya kudeka bila kujua kuwa alikuwa anajiingiza kwenye mdomo wa mamba. Basi Lazaro alikuwa kada wa kusambaza na kusafirisha madawa ya kulevya nje ya nchi kupitia miili ya binadamu ambao aliwaua yeye na kuwasafirisha kama marehemu. Basi kutokana na umbile la Husnat pamoja na sura yake kuonekana kama vile amechanganya rangi ya Kitanzania na Kikanada, hivyo alionekana kama shombe shombe fulani hivi. Husnat ndivyo alivyokuwa, hivyo aliona itakuwa kazi rahisi sana kumsafirisha huyu Husnat kuliko watu wengine, kwa sababu anaonekana ni kama mtu wa nje huko, wa nchi za nje. Basi siku hiyo Lazaro alimpatia pesa nyingi sana kama milioni 9 hivi na kumwambia itamsaidia kumpeleka Jessica, yani yule mdogo wake, shule pamoja na kulipia fedha za ada ya shule. Basi pesa zile alizipokea kwa furaha bila kujua kuwa ndizo zilitakazompeleka kaburini. Salma au Jessica akiwa anarudi zake shuleni, ghafla aliona gari aina ya Noah wakitoka wanaume wawili, huku Lazaro akiwa amesimama pembeni na kwenda kumteka dada yake ambaye alikuwa akimwaga maji baada ya kuosha vyombo.
Alidondosha begi lake chini na kuanza kutafuta njia ya kwenda ya kuweza kujua kwanza dada yake anapelekwa wapi. Alipanda bodaboda na moja kwa moja akaagiza bodaboda lifuate gari. Basi gari liliingia kwenye jumba moja la kitajiri. Hapo Jessica alimpa pesa bodaboda na kuanza kuondoka zake. Jessica alitafuta ni jinsi gani anaweza kuingia ndani ya lile jumba. Alipata wazo na kwenda kugonga geti. Mlinzi alifungua mlango. Nikusaidie nini? Aliuliza yule mlinzi. Ila kabla hajamalizia tayari Jessica alishamrushia mchanga wa macho na kumfanya ainame. Hapo hapo Jessica alimpiga kabali la kichwa na kumfanya azimie, kisha akafunga geti na kuingia ndani sasa. Ila alipata wazo kipi cha kufanya. Alimpekua mlinzi na kutoa simu, kisha akapiga namba za polisi na kuelekeza ni nyumba namba ngapi, huku akisema kumetokea mauaji na wanaume wote wa hii nyumba wameuawa. Halo, je, umemwona muuaji? Aliuliza askari aliyepokea simu. Ni killer girl, ni the killer girl, aliongea Jessica. The killer girl ndo nani huyu? Halo, halo, aliendelea kuongea askari katika simu wakati tayari simu ilikuwa ishakatwa. Basi Jessica aliuangalia mlango ambao tayari ulikuwa umefungwa na ndipo alipoingizwa dada yake humo ndani. Alichukua bastola ya mlinzi na kuingia ndani kisirisiri. Aliwakuta watu wanne na wote wa kiume wakiwa wamekaa pale. Lazaro akawa anasema, kila kitu kiko sahihi mkubwa. Sasa hivi ni kusafirisha tu kama milioni 600, ila kama tulivyokubaliana milioni 200 zangu, kwa sababu huyu ni mtu wa muhimu sana kwangu, huyu niliyemleta. Jessica alibaki akiwasikiliza tu huku akinyooshea bastola kwa mmoja kati yao. Kipi kitafuata sasa? Basi kabla hajachukua uamuzi huo, alimuona mtu mwingine akitoka ndani akiwa amevalia miwani pamoja na kisu mkononi, huku akiwa tayari na damu nyingi. Imekuwaje dokta? Aliuliza Lazaro. Ah, nimeshampasua tayari. Ni kwamba mzigo ule ni mwingi sana, hautaenea tumboni. Tumbo lake dogo, alijibu dokta. Wewe usijali, atatoa kila kitu, tumbo litabaki tupu na uweke hayo madawa. Wewe toa kila kitu. Yaani maini, utumbo vyote toa ili ipatikane nafasi, tuweke hayo madawa, alijibu Lazaro huku akionyesha kutokujali kabisa. Basi Jessica alishtuka sana, akaona endapo atawaua tu hawa watu itakuwa vigumu kwa dada yake kushonwa tena. Hivyo aliona njia rahisi ni kujua kwanza dada yake yuko wapi na amteke dokta ili amshone dada yake. Hivyo alitafuta mlango mwingine wa kuingilia sehemu ambayo dada yake atakuwepo. Alipotafuta na hatimaye alipakuta hakuwa dada yake tu, bali walikuwa ni wasichana wengi waliodanganywa na uzuri wa Lazaro, yule kijana mtanashati. Wote waliodanganywa danganywa wakawa wanamtaka yule mvulana, wanamkubalia akiwataka, basi wote walikuwa wanaishia kupelekwa humo ndani. Na leo ndo ilikuwa hukumu ya wale wa dada zake lakini dada yake yeye sasa yule Leila, yule Husnat, hakuwa amepasuliwa popote, bali alikuwa amechoma sindano ya nusu kaputi na kumfanya alale tu. Jessica aliangalia na kuwahesabu waliokuwa mle ndani. Watu wale walikuwa watu watano ndani ya kile chumba, huku madaktari wakiwa wawili na walinzi watatu wa kiume. Alijua kuwa ana kama dakika 10 tu za kumuondoa dada yake pale ndani ya ile nyumba, la sivyo basi atampoteza maisha yake. Alianza kujisogeza karibu mpaka na pale aliiona main switch kubwa na kuzima taa pa, hali iliyofanya kuwe giza ndani ya lile jumba zima, na ilikuwa ni saa 12:30 jioni. Basi aliandaa bastola yake na kuiweka silent, huku akijua lazima mtu atumwe kuja kuangalia main switch hapo. Kama alivyotabiri, hapo hapo vilisikika viatu vikija eneo lile ambapo kuna main switch. Basi aliiweka bastola yake vizuri, na pindi alipofika tu aliachia risasi iliyompata moyoni na kudondoka chini. Alijitahidi kuivuta maiti na kuiweka kando. Kila alipotumwa mwingine akaangalie kipi kimetokea, hakurudi. Sasa waliisha wote walinzi watatu na walibaki madaktari wawili tu. Akasema siwezi kuingia maana mimi ni mdogo bado, Na ni wa kike mimi. Kama nikiingia watanizidi nguvu hawa. Na dakika zinaenda, zimebaki kama 4 kabla polisi hawajaja. Basi madaktari waliokuwa ndani sasa walishangaa, mbona watu hawarudi wala umeme hauwashwi? Alitoa bastola daktari mmoja na kuanza kuelekea kwenye main switch. Wakati huo Lazaro na wenzake hawajui kipi kinaendelea kwa sababu hawakuwa wamewasha taa. Daktari huyu alitembea kwa machale na kwa mwendo wa kunyata, hivyo ikawa ni vigumu kwa Jessica kutambua kama kuna mtu alikuwa anakuja upande aliyoko yeye sasa. Ila ghafla alihisi kitu kama akahama kwanza pale alipokuwa. Alihisi kama kuna kitu, nyayo zinasikika zinakuja kwake. Hapo ikasikika risasi ikilengwa pale alipotoka. Pa! Na kuwashtua akina Lazaro kule. Pale alipotoka tu risasi ikapigwa. Jessica alikimbia kutoka eneo lile hadi lingine na kumsubiria washe taa ili amlenge hapo hapo. Na kweli hakumkopesha. Vile anawasha tu taa, alipogeuka alikutana nayo ya moyo ba. Basi vilisikika viatu vikija eneo lile. Sasa Jessica ilibidi akimbie kutoka eneo lile alilokuwa Lazaro pamoja na wenzake watatu wakimtafuta Jessica ambaye alikuwa akiwakwepa sasa. Mungu wangu, zimebaki dakika 2 tu kabla polisi kuja. Sasa nafanyaje na dada yuko ndani? Siwezi kuondoka hapa, aliongea Jessica kwa kufikiria. Ghafla vilisikika ving'ora vya polisi vikija eneo lile. Oh shit. Huyo atakuwa tu ni yule mtoto Jessica anamtafuta dada yake, aliongea Lazaro. Sasa tutafanyaje? Aliuliza Zuberi aliyekuwa mmoja kati ya wale watu watatu waliokuwa na Lazaro. Tukahamishe madawa yote na hao mabinti wote tuwapige risasi kwa kuondoa ushahidi, aliongea Lazaro. Huyo huku wakianza kuelekea chumba sasa kilichokuwa na madawa ya kulevya. Basi Jessica alikimbia haraka haraka hadi ndani ambako walikuwa wale mabinti pamoja na dada yake. Alimwangusha dada yake chini na kumweka chini kabisa ya meza, na yeye akakaa huko huko chini ya meza. Lazaro na wenzake waliingia ndani na kukusanya madawa yao huku wakiwapiga risasi wasichana waliokuwa juu wote. Lazaro alishtuka na kwa kutokumuona Husnat, akaangalia angalia, mbona simuoni Husnat hapa? Si alizimia hapa? Hakutaka kujiuliza sana kitu hicho, aliamua kutoka kwanza ili aondoke kabisa eneo hilo, maana askari wataingia ndani humo sasa hivi, wasije wakamkuta na madawa yake. Kaamua kuondoka. Basi kila mtu alipita njia yake, na bahati mbaya wawili walikamatwa, huku Lazaro na Zuberi walifanikiwa kutoroka. Dada, dada, amka basi dada, amka dada, aliongea Salma huku machozi yakimtiririka. Ghafla milango ilianza kufunguliwa. Alitoka pale na kupitia dirishani, kisha akakaa kwenye korido ya chumba kilichokuwa kinafuata. Waliingia askari ndani wakiongozana na Afande Sele aliyekuwa akifuatilia mahali walipo akina Husnat pamoja na Salma walipokimbilia. Walipekua kila mahali na hatimaye walimkuta Husnat akiwa chini ya meza. Afande Sele alifurahia baada ya kumuona. Alitoka nje na kuzungukia korido aliyoko Jessica. Jessica alikimbia na kujificha sehemu nyingine zaidi. Halo mkuu, ndio nimefanikiwa kuuona mwili wa Husnat. Hapo alikuwa akipiga simu. Akasema, nimeuona mwili wa Husnat lakini kale katoto kadogo bado sijakaona. Ndiyo mkuu, hakuna aliyeuona zaidi yangu. Ndiyo nimekuelewa. Sawa, nitafanya kama ulivyoniagiza. Ndiyo nimekuelewa, aliongea na kukata simu. Basi Jessica alijitokeza na kumwangalia yule afande kwa nyuma kwa sababu hakuwahi kumuona. Alimkariri mkononi ambako kulikuwa na kama alama ya kuungua mkono wa kushoto. Aliingia ndani na kuwaambia askari wengine waangalie nyumba nzima. Askari walitoka nje ya kile chumba wakimwacha Afande Sele mwenyewe. Aliuvuta mwili wa Husnat na kuubeba kisha kupita nao njia ya nyuma na kuupeleka kwenye buti ya gari lake. Kisha akarudi ndani. Jessica naye alitafuta jinsi gani anaweza kuingia ndani ya lile gari na alifanikiwa. Gari liliwashwa na kuondolewa. Wakati huo nako ndio Husnat naye alipata fahamu. Basi Husnat alipiga-piga mateke ndani ya buti na hatimaye alifanikiwa sehemu na alifikishwa sehemu iliyokusudiwa. Kisha akatolewa. Lilikuwa jumba la kifahari na huko ndiko alikokuwa anaishi muuaji wa baba na mama yao anaitwa David.
Husnat alibebwa mzoga mzoga mpaka ndani, na wakati huo nako ndiko Salma aliposhuka na kuanza kufuatilia hadi kutafuta njia ya siri ya kuingia ndani. Alifanikiwa kuingia na ndiko alikomkuta dada yake akipigwa na kuulizwa aseme mahali alipo yeye Salma. Yaani mdogo wako yuko wapi? Nimesema ameshakufa na nilishamzika, mnataka nini tena kwangu? Aliongea Husnat kwa jazba na hasira. Oh, unaleta kiburi cha baba yako hapa, si ndio eh? Aliongea David na kumpiga kibao. Wakati anageuza macho yake, alimuona mdogo wake Salma. Akasema, nachukia sana wanaume kama mdogo wangu Salma anavyowachukia. Natamani awaue wote nyinyi kwa kuhusika na mauaji ya familia yangu. Mimi siogopi kufa kabisa, kwani naamini yuko atakayeweza kuwasambaratisha nyinyi nyote kwa ujumla, alijibu Husnat aliyekuwa kaloa damu wakati huo. Oh, sasa kama baba na mama yako pamoja na dada yako mmeshindwa, hako katoto kadogo katanifanya nini unafikiri? Aliuliza David kwa kebehi. Aha, yeye ndiye atakayewasambaratisha wanaume wote mnaowanyanyasa wanawake dunia nzima. Atakuwa mzima siku zote za maisha yake mpaka pale atakapowateketeza nyinyi nyote. Yeye hawezi kukutwa na madhara yoyote, aliongezea Husnat. Inavyoonekana wewe una mdomo sana eh? Vijana, hebu mshughulikieni kama mlivyomshughulikia mama yake pamoja na dada yake, aliongeza David. Basi akamwambia kwa kukudhihirishia kwamba sio kila utakacho kwa kutumia fedha za baba yangu utakipata, basi hakuna atakayeweza kuugusa mwili wangu, aliongea Husnat huku akijing'ata ulimi wake na hatimaye kufariki hapo hapo. Alijing'ata sana. Basi machozi yakimtiririka Jessica na kujikuta akilia kwa sauti ya chini chini, alimwangalia David kwa hasira sana na aliona na alichukua glasi iliyokuwa pembeni mwa pale alipojificha, aliirusha na ikampata David usoni, hali iliyomfanya achanike sehemu ndogo ya uso wake. Akasema, nitarudi kwa ajili yako wewe, aliongea Salma na kutokomea ndani ya nyumba hiyo. Basi baada ya kumaliza kumuua yule mwanaume aliyenitaka kimapenzi, niliingia ndani ya chumba changu na kujisafisha mwili wangu huku nikikumbuka matukio. Ni kweli kwamba sipendi hata kumuona. Sasa yani hapa ninachokuambia sasa hivi ni kwamba tunaendelea sasa miaka ya sasa hivi. Maana hiyo nilikuwa nakuelezea miaka ya kule nyuma, miaka 13 iliyopita, ilikuwaje mpaka Salma akaja kuwa muuaji. Kwa hiyo hapa sasa tunaendelea mbele, wakati ndio Salma sasa alivyokuwa anajiwazia. Kwa hiyo akawa anasema baada ya kumaliza kumuua mwanaume niliyemtaka kimapenzi, niliingia ndani ya chumba changu nikajisafisha mwili wangu huku nikikumbuka matukio. Na kweli sipendi hata kumuona mwanamume mmoja katika hii dunia. Na sasa nataka kuanza kulipiza kisasi cha vifo vya familia yangu. Basi sasa tunaendelea. Kesho yake asubuhi nikiwa napata maji yangu ya baridi, yani huyo Salma. Baada ya kuamka, niliwasha TV yangu na taarifa habari zilizokuwa zikitamba runingani ni kuhusiana na mauaji yaliyotokea, huku ukiwa ni mwili wa 12 tangu nianze kuua wanaume. Sasa nimeua 12. Basi nilitabasamu tu na kuanza kuelekea jikoni, lakini ghafla nilisikia sauti ambayo ilinishtua sana na kunifanya nigeuze macho yangu kwenye TV. Alikuwa ni miongoni mwa watu niliowatafuta kwa ajili ya kulipa kisasi. Alikuwa ni Afande Sele ambaye kwa sasa alihamishiwa kazi jijini Dar es Salaam na ndiye aliyepandishwa cheo na kuwa mkuu wa kituo huko. Akasema, alikuwa anatangaza hivi, mimi kama mkuu mpya wa kituo ninaapa kwamba tutamkamata huyo anayejiita the Killer Girl kwa hali na namna yoyote ile itakavyowezekana, kwani mpaka sasa nimefuatilia rekodi zake. Huyo ni mtu ambaye wa 12 na yani huyo aliyeuawa ni mtu wa 12, na kila anapoua anashambulia kwa kumpiga kisu cha moyo tu na sio sehemu nyingine ile, aliongea Sele ambaye alikuwa mkuu mpya huo wa kituo. Basi Salma akajisemea Jessica, okay, tuone kati ya mimi na wewe wa kwanza kumpoteza mwenzake ni nani? Aliongea Jessica na kutupa bobo lake la maji kwenye TV. Tayari nilishafika chuoni na kuingia darasani kama kawaida yangu, kisha nikavuta kiti changu na kukikalia. Hakuna aliyeweza kunisemesha mimi kwa sababu huwa sijibu chochote kile ninachosemeshwa, awe ni mwanamke awe ni mwanaume.
Siku hiyo nilikuwa nikiwaza jinsi gani nina uwezo wa kumpata Sele. Kwa uzuri nilionao, hakuna mwanamume yeyote yule anayeweza kujizuia mbele yangu. Hivyo baada ya kujua udhaifu wake ni wanawake, nilisimama na kuanza safari ya kutoka nje. Wakati huo nilipishana na lecturer aliyekuwa akiingia ndani. Unaelekea wapi Jessica? Na wakati mimi unaona naingia darasani? Aliuliza lecturer mmoja nilimfahamu kwa jina la utani, anaitwa Kipara. Hakuna wa kunipita hata kama nisiposoma, niliongea kwa kebei na dharau. Lakini nina uwezo wa kukupita kama hutasoma. Ilisikika sauti nzito iliyotoka nyuma yangu. Niligeuka na kuangalia mlangoni, ni nani huyo anayeweza kuipinga kauli yangu? Alikuwa kijana mpya kabisa machoni kwangu. Sikuwahi kumuona hata siku moja. Alinipita na kwenda kumsalimia lecturer Kipara. Mimi ni mwanachuo mpya hapa, jina langu naitwa Prince Cassian, alijitambulisha yule kijana. Oh, mtoto wa Profesa Cassian, karibu sana. Ni kweli baba yako alinipa taarifa kwamba utakuja hapa siku ya leo, aliongea lecturer. Basi niliona maongezi yao hayana maana na kuamua kuendelea na safari yangu mimi. Huoni kwamba lecturer anaingia klasi? Aliuliza Prince. Ukifika mahali ulizia mazingira au watu wanaishije katika hilo eneo kabla ya kuvamia watu, nilimjibu na kuondoka zangu. Akasema huyu mpuuzi na nuksi zake kanitokea wapi asubuhi asubuhi hii huyu? Kwa mara ya kwanza kabisa nilitokea kukasirishwa na mwanaume ambaye nimekutana naye kwa mara ya kwanza. Basi nikiwa katika pita pita zangu hotelini ambako alikuwa akijitanua Sele ambaye ana mke na watoto wawili, lakini hakujali kabisa kuhusu ndoa yake, lakini alijali kuwahonga mabinti wadogo wadogo na kwa kuenda kustarehe nao. Akiwa amekaa ndani ya hoteli hiyo wanakoingia watu wenye hadhi za juu, niliangalia mavazi niliyovaa na kuyaona hayatamfanya Sele anipende mimi kabisa. Kama nilivyo basi nilimuona mwanamke mmoja akiwa amevalia kigauni chekundu hivi kifupi akisubiri elevator, yani lifti, apande. Mimi nilitoa kofia yangu mfukoni na kujitupia kichwani. Kisha nikamfuata yule dada na elevator ilipofunguka, yani ile lifti, nilipanda naye. Baada ya dakika kadhaa nilimuhifadhi chooni nikiwa tayari nimeshavalia vazi lake, yani kile kigauni chekundu alichokivaa yeye nikakivaa mimi, basi na yeye nikamweka chooni. Nilishuka hadi chini na kupita sehemu ambayo alikuwa akakaa Sele. Wakati huo meza yangu ilikuwa mbele mbele na ya kwake. Kwa wigi na miwani niliyokuwa nimeivaa hakuna mtu ambaye angeweza kunitambua kwa urahisi. Basi nilifika na kukaa mbele ambako nilikunja nne mwenyewe na kufanya mapaja yangu yote yaonekane kwa kiasi kikubwa. Sikuona ajabu kutumia mwili wangu kwa ajili ya kulipiza kisasi cha familia yangu. Basi hazikupita dakika tatu nililetewa kikaratasi nikiwa napata waini yangu pale. Basi kile kikaratasi kilikuwa kinaelekeza ni nani katoa kikaratasi hicho. Basi mkono wa mhudumu ulielekea moja kwa moja hadi kwa Sele aliyekuwa kakaa na mabinti wawili huku akiwa anaburudika nao. Nilikisoma kile kikaratasi na nilikuwa nikikielekeza namba ya chumba kwamba niende kwenye iko chumba. Ama kwa hakika nilijua tu lazima adondoke kwenye mtego wangu kwa jinsi nilivyo mzuri. Basi nilisimama huku mhudumu akinielekeza njia. Nilijitahidi kukwepesha macho yangu na ya kamera kwa sababu nilijua zinaweza zikaniletea shida baadaye nikifanya mambo yangu. Basi hivyo kila nilipoiona kamera nilikuwa najifanya nakagua pochi yangu na mara nyingine najifanya natengeneza nywele zangu. Hatimaye nilifika mahali chumba kilipo, mhudumu alinifungulia mlango na kuondoka zake. Basi nikiwa ndani pale pale nilianza kuangalia naweza tokea njia ipi wakati nitakapomaliza kufanya kile ninachotaka kukifanya nikiwa pale. Ghafla nilishtuliwa na mikono migumu iliyopita kwenye tumbo langu na mabusu kwenye shingo yangu. Niliitoa mikono ile kwa hasira na kumwangalia Sele aliyekuwa akitabasamu mbele yangu. Mbona una haraka hivyo? Twende kwanza bafuni tukaoge, niliongea kwa sauti ya upole kabisa huku nikimpa tabasamu la uongo. Nilimshika hadi bafuni ambako nilimwacha avue nguo na kisha ajilaze kwenye sinki la kuogea. Nilienda kuleta waini huku nikiwa nimedumbukiza kidonge cha kumfanya alegee mwili mzima. Nilimpelekea bafuni huku nikiwa nimevalia vazi la kuogelea. Vipi? Mbona wewe huvui? Vua uje uingie huku ndani nikupelekee kwenye ulimwengu wa raha, aliongea Sele huku akiwa ameanza kunywa kile kinywaji nilichomletea. Ah, mi nataka nikupeleke kuzimu mbona? Niliongea nikitabasamu. Wow, nitafurahi kama huko nako unakonipeleka kutakuwa na raha zaidi ya hizo ninazotaka kukupa wewe, aliongea Sele akidhania mimi namtania.
Basi mimi nikamwambia, usijali, ukifika huko swali lako litajibiwa na Husna uliyempeleka kwa David na kumfanya apoteze maisha yake. Nilimjibu kwa kiburi, kwani nilijua tayari dawa imeshaanza kufanya kazi, hivyo hataweza kuamka tena. Na yeye ndicho alichokuwa akijaribu kukifanya, anajaribu kuamka hawezi. Mwili wake mzima haukuwa ukifanya kazi zaidi ya mdomo tu. Nilitoa kisu na kuanza kumpitishia kwenye mkono wake wa kuume. Natumaini, nikamwambia, natumaini unafahamu kitakachotokea pindi nitakapokata mshipa wako mkubwa wa damu hapa. Damu nyingi itakutoka na utakuwa ndo basi tena. Sasa niambie, yuko wapi David, Jumanne, Julius pamoja na yule inspekta wako Bwana Henry? Wako wapi na kuuliza? Akasema mimi sitambui, alijibu Sere kwa shida sana. Okay, sawa. Nilimkata kwenye mshipa mkubwa. Tuone nani anaweza kukuokoa hapa. Nikitoka hapa mkeo na wanao wawili nao nitawaua kifo hichi hichi, ili uone hao unaokataa kusema wako wapi watakusaidiaje. Niliongea na huku nikikaa pembeni na kuchukua kile kisu, kisha nikaanza kumenya epo langu taratibu kabisa huku nikiwa nalikatakata. Basi akawa anasema, mwache mke wangu na watoto wangu tafadhali. Ninafahamu tu mahali alipo Bwana Heri, lakini hao wengine mimi siwajui, maana nilikuwa nikipokea maagizo kutoka kwa Inspector Heri. Yuko wapi? Niliuliza kwa haraka, kwani nilijua kabakiza sekunde chache tu huyu atafariki. Akasema sasa hivi amestaafu na anamiliki kitengo cha kuwasaidia watoto yatima na wajane cha. Tafadhali mke wangu na wanangu waache hai. Hapo hapo alikufa. Amka, amka na uniambie ni kitu kipi? Amka, amka nimekwambia. Nililia kama mtoto kwa maana bado sikujua jinsi gani nina uwezo wa kumpata David. Nilimkata mkono mwingine mshipa mkubwa na kumchoma kisu cha moyo kama kawaida yangu. Basi nilitoka na kuvaa nguo zangu kisha nikatupia mbali zile nguo nilizomnyang'anya yule binti wa kike kule. Nilitupia kofia yangu kichwani kisha kuanza safari yangu ya kutokomea. Ila wakati natoka tayari yule binti niliyemnyang'anya nguo aliamka kule chooni na kuhadisia kila kitu. Hivyo security ya ile hoteli walianza kunitafuta sasa. Basi nilitoa koti langu na kuonekana kama mmoja wa wafanya usafi wa ile hoteli, kisha nikaanza kushuka chini mdogo mdogo bila kutumia lifti sasa, elevator, kwani nilihisi nikisubiria lifti naweza nikakamatwa kwa urahisi hapa. Ile wakati nateremka chini nilimpamia mtu ambaye alikuwa akipanda juu. Wakati napamiana naye sikutambua kuwa ua langu moja linalopatikana kwenye cheni yangu ya Tanzanite lilidondoka. Basi sikutaka hata kusema samahani wala nini. Niliendelea na safari zangu hadi nje ya jengo ambako niliingia ndani ya gari langu na kuondoka kabisa eneo lile. Basi moja kwa moja nilielekea hadi kwenye nyumba yangu ambayo ilikuwa kubwa, lakini niliishi peke yangu. Sikuhitaji kuishi na mtu hata mmoja. Moja kwa moja nilienda mpaka kwenye chumba changu cha siri kilichokuwa jikoni tu. Ukisogeza kabati la vyombo unaona nani, chumba cha siri. Basi niliingia hadi ndani ya chumba hicho, kisha nikampigia tiki Sele ta kwamba na yeye tayari nishapoteza uhai wake. Sasa walibakia watu sita: David, Heri, Jumanne, Julius, Lazaro pamoja na daktari mmoja. Hawa wote walihusika kuiteketeza familia yangu na mimi nilikuwa nataka nilipize kisasi. Basi siku zilipita bila mafanikio yoyote ya mimi kumpata Bwana Heri. Nilitembea vituo vyote karibia 40, lakini hakuna hata kimoja kilichopo chini yake. Niliona ni vyema sasa kama nitaamua kwenda tu shule, kwani ni siku ya 4 sasa sijaripoti chuoni. Basi nilivaa gauni langu refu kama kawaida yangu, kisha nikajitanda mtandio wangu na kubeba begi langu huku nikielekea chuoni nikiwa na gari langu. Nilifika na kushuka huku nikiwakuta kundi kubwa la watu likiwa limesimama sehemu moja likiwa linamshangilia mtu ambaye sikuweza kumuona kutokana na msongamano huo. Baada ya sekunde chache watu walitawanyika na kuanza kuingia class. Nikiwa naelekea class, ghafla msichana mmoja alijikwaa na kunimwagia juisi ya mango aliyokuwa akiitumia. Oh jamani, sorry, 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 aliongea huku akinipapasa nguo yangu. Nilimshika mikono yake na kuitoa.
Kisha nikaelekeza zangu sehemu ya kujisafishia. Baada ya kumaliza nilianza kujikagua kwenye kioo, ndipo nilipogundua kuwa shingoni mwangu ua langu moja la Tanzanite limepotea. Nilikumbuka kuwa niligongana na mtu wakati nilipokuwa nashuka kwenye ngazi za ile hoteli, na pia nilihisi kuna kitu kimedondoka, lakini sikujali wakati ule. Oh, inabidi nikakichukua haraka sana kabla hakijapatikana, la sivyo kikipatikana basi sina bahati tena. Niliongea nikianza kutoka nje ya chumba kile cha kujisafishia. Jessica, unaenda wapi tena na siku 4 sasa zimepita bila wewe kuhudhuria kipindi changu chochote na mitihani ipo karibu kuanza, alisema lecturer Kipara. Nilimpita bila kusema chochote, lakini ghafla nilihisi mkono yangu umeshikwa. Nilipogeuka nyuma alikuwa yule yule kijana niliyekutana naye kwa mara ya kwanza siku naondoka pale. Leo utafuta kile lecturer alichosema, utaingia darasani leo, aliongea Prince Cassian akinitazama usoni. We, hebu toa mkono wako kwenye mkono wangu. Niliongea nikiwa sitanii kabisa. Toa mkono wako kwenye mkono wangu. Nakupa dakika 5, ukiweza kuutoa mkono wangu basi utaenda, ukishindwa utaingia class, aliongea Prince Cassian. Basi nilimtazama, kisha nikautazama na mkono wake, kisha nilijaribu kuutoa mkono wangu, nilishindwa. Lakini wakati natazama mkono wake, nilishtuka baada ya kuona amefunga kidani mkononi mwake kikiwa na ua moja la Tanzanite nililolidondosha siku ile niliyokuwa nafanya mauaji. Ina maana nilipishana na huyu ama? Hapo ndipo kumbukumbu ziliponirejea na nakumbuka vizuri mtu nilipishana naye alikuwa ni yeye. Nilibaki nikimshangaa huku nikijiuliza kwa nini amevaa kama kidani chake mkononi? Na je, kama ni mimi nilimtambua vipi yeye? Ni kweli kwamba hakunitambua au ananizuga tu na kujifanya kama hanijui? Basi dakika 5 nilizopewa nilibaki nikijiuliza maswali huku nikimwangalia kwa umakini mkononi pale. Wakati natazama mkono wake, nilishtuka baada ya kuona amefunga kidani mkononi mwake kikiwa na ua moja hivi la Tanzanite nililolidondosha siku ile niliyofanya mauaji. Ina maana nilipishana na huyu ama? Hapo ndipo kumbukumbu ziliponirejea na kukumbuka vizuri mtu niliyepishana naye alikuwa ni yeye. Nilibaki nikishangaa huku nikijiuliza kwa nini amevaa kama kidani kwake mkononi? Na je, kama mimi nilimtambua vipi yeye? Ni kweli kwamba hakunitambua au ananizuga tu kujifanya kwamba hanijui? Basi dakika 5 nilizopewa nilibaki nikijiuliza maswali huku nikimwangalia kwa umakini mkononi. Unashangaa nini? Hicho kidani ni cha mpenzi wangu, aliongea Prince Cassian huku akitabasamu na kukiangalia kile kiua alichokifungia mkononi. Nina uhakika kuwa hicho kiua ni cha kwangu. Kwa nini sasa unaniita mimi mpenzi wake? Muda umeisha, umeshindwa kutoa mkono wake, hivyo twende class, aliongea Prince huku akiniburuta hadi darasani. Nilitaka kuwa na uhakika, je, ua ndio lenyewe au la? Na kama ndilo, kwa nini aniite mimi mpenzi wake ili hali mimi simjui wala simfahamu? Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Tutakuja kuelewa nini kiliendelea baada ya hapo. Kama ni mara yako ya kwanza na kukumbusha, usisahau kusubscribe ili uangalie video zingine tutakazozileta baada ya hii. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.